Years. Ningependa niseme hivi ya kwamba tumepatia Ruto mwaka moja peke yake, na hivi ndio ametufanya. Sasa utuambie atutupatie Ruto 7 years kuongoza hii nchi, mnafikiria Kenya itakuwa wapi? Kenya itakuwa mahali ingine mbaya. Kama saa hii watu wanashindwa hata kulipa nyumba hapa within. Hey, bwana, ndio nimeanza bwana. Saa hii watu wanashindwa hata kuweka unga kwa meza. Saa hii kuna wanafunzi hawawezi enda shule kwa sababu ya gharama ya maisha. Alafu tuambie ati huyu muungwana tupatie yeye nafasi 7 years aongoze hii Kenya. Mnafikiria Kenya itakuwa wapi? Kama saa hii Wakenya wanakimbia Tanzania kunyonya mafuta. Saa hii Wakenya wanatembea wanaenda Uganda kunyonya mafuta. Hadi saa hii wameogopwa sana, kwa sababu idadi yao ikiongezeka huko Tanzania itakuwa matters of security. Suluhu amefunga boda. Sasa saa hii Ruto, mnataka kutuambia ati Ruto aongoze 7 years. Hiyo uwezo ya kusurvive tutapata wapi? Kwa hivyo wangwana, mimi ninawaomba msifikirie hiyo direction ya kuchange katiba ati Ruto aongoze 7 years. Mada ya tatu, Will Ruto reshuffle cabinet? Mr. Speaker, mimi nataka nikwambie ya kwamba wakati Ruto alikuwa na form hii cabinet, kwanza hii cabinet yake ili consist of political loyalties, of which alikuwa na serve interest ya wale wenye walimpigia kampeni. Sasa kuna venye utaniambia William Samoei Ruto ata reshuffle cabinet atoe au tu wenye unaona ni cabinet secretaries ni politicians wale wenye alikuwa nao juu ya gari, akiwatoa already ata lose ground. Hii kitu haiwezekani, Ruto hawezi fanya hiyo kitu. Mada ya nne, development going to Nyanza is substantial. Mi nataka niseme hivi, Mr. Speaker, tumeona development imefanywa kutoka wakati wa Moi mpaka wakati wa Kibaki. Kama hii development ndio ita convince Ruto ati ya kwamba Nyanza itakuwa nyuma yake, mi nataka nimwambie ya kwamba ako wrong. Angalie njia ingine ya kuinfluence watu wa Nyanza, lakini mambo ya development tutakaribisha kwa sababu ni ushuru yetu, because we are entitled to that development. Kwa hivyo hata tutongoza na development ya kuleta Nyanza, ilhali sisi wenyewe tunajua bado tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Kama Raila Amolo Odinga bado hako hai, William Samoei Ruto, hata ubebe development meli mzima na ndege plus chopa zote za ulimwengu, Nyanza bado itakuwa nyuma ya Raila Amolo Odinga.
Nomera be yenye yawa.
Koro idwa mondo ayanye.